Winga ya kulia amepita Mbeya City na amepita Namungo. Wanaondosha ni partial clearance, bado ni hatari, lakini anaondosha Nasri Kombo, mwandamizi mwingine kwenye kikosi cha TRA. Miscued, anaondoka nao sasa. Mapaka wanapambana TRA, nafasi inakataliwa na Djigui Diarra, screen protector Mohamed Hussein. Kumechangamka jioni, yani kama somu inaanza kuwa kali, somu ya 29 jioni kabisa kunaanza kuchangamka. Diarra ametoka, mwamuzi anasema ni offside. Yuko chini mshambuliaji Ami Wetusa Mapaka, dakika moja na sekunde zikisalia, Ami Mapaka akienda chini baada ya kukumbwa na Djigui Diarra wakati anakwenda kucheza mpira na anakwenda kuwekwa kwenye machela ili achechezwe nje ya uwanja na kuruhusu mchezo kuendelea, dakika moja ikiwa imesalia, wananchi wakitaka alama tatu, TRA wakitaka kuambulia walau alama moja. Hii ni nafasi ambayo TRA walikuwa karibu na alama tatu. Ilikuwa nafasi nzuri kwao kuandika goli la ushindi katika mechi hii, lakini ubora unaomfanya Djigui Diarra aendelee kuwa mlinda mlango nambari moja wa Young Africans na timu ya taifa ya Mali ukaisalimisha Yanga. Alipiga hesabu zake, lakini yeye mwenyewe pia alipigiwa hesabu. Seconds away, mpira wa offside. Djigui Diarra akiambiwa arudishe ule mpira uanze katika eneo sahihi. Cheza mpira mmoja mbele huku sasa, bado ni hatari. Jean Noel Amonome anaudaka na kwenda nao chini. Nasri Kombo akiwaambia TRA washangilie.